Naam, hujambo na karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Na tuanze kwa kuiangazia habari Tanzania, ambapo tunaanza hapa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameagiza mamlaka ya nidhamu kuwachukulia hatua stahiki mkurugenzi na kaimu mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam baada ya kubaini mkanganyiko katika mikataba ya usimamizi wa maegesho ya magari na kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi cha Ubungo. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa na Asia Matona kwa ufafanuzi zaidi.
Unaposikiliza kwa makini na kuvuta hisia za dhati, unaiona fahari ya kuwa Mtanzania tena mzalendo kwa taifa lako.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Lakini wapo wanaoupa kisogo uzalendo na kujali zaidi matumbo yao, huku wananchi wengine wakiendelea kuumia. Miongoni mwao ni hawa wanaomlazimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kulazimika kuiagiza mamlaka ya nidhamu kuwachukulia hatua stahiki. Si wengi, ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na kaimu wake.
Lakini wataalamu hawa wameajiriwa kwa qualification zao na wao wana wasaidizi wao. Sasa ukianza kwa mkurugenzi, ukashuka kwa mwanasheria uliye naye, ukaenda kwa naibu mkurugenzi, ukaenda mpaka utaratibu wote wa kupata mkataba. Nimeiomba mamlaka husika ya nidhamu ichukue hatua stahiki. Mimi kwenye mkoa wangu siwahitaji kuendelea kuwanyonya wana Dar es Salaam.
Haya ndiyo yaliyomlazimu Paul Makonda kuchukua hatua hiyo.
Ukienda kwake yeye utakutana na mkataba wa 2009. Ukienda jiji ambako wao ndio wanapokea pesa unakuta 2004. Wa 2004 unaongelea kiwango kadhaa.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, baada ya agizo la kuchukuliwa hatua kwa mkurugenzi wa jiji na kaimu wake, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wataanza kazi yao hapo kesho kufuatilia sakata hilo.
Naam, ni Asia Matona na taarifa yake Ntibashima Edward ikiangazia basi taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Serikali imelazimika kuruhusu machinjio ya Vingunguti kutumika kwa kipindi cha siku 3 kabla ya kufungwa tena kupisha matengenezo ili kupatia ufumbuzi tatizo la uhaba wa nyama ambalo limepelekea kupanda kwa gharama. Ntibashima Edward ameshuhudia ziara ya mawaziri wa wizara husika katika machinjio hayo na kuandaa taarifa ambayo hapa studio inasomwa naye Godfrey Kusolwa.
Ni ukweli usiopingana kuwa ili maendeleo yapatikane lazima baadhi ya watu waumie, ingawa viwango vya maumivu hupishana kwa namna fulani. Maumivu hayo yanawakumba baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam baada ya kufungwa kwa machinjio ya Vingunguti na Ukonga jijini humo. Kufungwa huko kulisababishwa na miundombinu yake kuwa si ya kuridhisha kama hivi.
Kama pupu moja sasa hivi tunauzwa mpaka 25,000, 22. Kwa hiyo yani gharama inakuwa kubwa, tena ukienda kuuza faida ndogo haitoshelezi.
Kuanzia juzi majuzi, yani lilivyofungwa hapa, yani tunapata suluba, yani ng'ombe kutoka Pugu mpaka kule nauli yake ni 27,000.
Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba pamoja na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu wanaguswa na hali hiyo. Na hii ni kauli ya Waziri Nchemba baada ya kufanya ziara katika machinjio ya Vingunguti.
Tumekubaliana wachinjaji wajipange kwenye siku 3 kabla ya siku ya kutengeneza sakafu, wajipange wachinje wale ng'ombe na mbuzi ambao tayari walikuwa wako mnadani wanasubiri, ili kuondoa huu upungufu wa nyama ambao umeshajitokeza.
Hapa Waziri Ummy Mwalimu anaunga mkono kauli hiyo.
Lakini tumewakubalia kwamba pale machinjio ya Ukonga yatakapoanza kufanya kazi Jumanne, kwa hiyo hapa sasa tutafunga tena takriban siku 3 ili wafanye halmashauri ifanye ule ukarabati mkubwa.
Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC mara kadhaa limekuwa likizikumbusha mamlaka za afya na mazingira katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam pamoja na manispaa zake kusimamia sheria za usafi wa mazingira katika machinjio yote ndani ya mamlaka hizo.
Shukran Godfrey Kusolwa kwa taarifa hiyo. Wakazi wa eneo la Madale lililopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam wamechangishana fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara za mitaa yao, hatua ambayo imepongezwa na serikali. Saleh Masud ametembelea eneo hilo na hii ni taarifa yake inayosomwa hapa na Tamim Adam.
Mandhari nzuri ya kuvutia katika mojawapo ya mitaa eneo hili la Madale lililopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ndipo maneno maridhawa yaliyowahi kutamkwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe yanapotimia. Ni maamuzi ya wakazi wa eneo hili la Madale ambao wanaamua kuchangishana michango na kuamua kutengeneza barabara za mitaa yao sambamba na kupanda miti kuzunguka mitaa hiyo.
Tunataka kuona barabara hizi za mtaa zina kiwango cha lami na tayari tunafanya utaratibu. Tumeshapata mfadhili, bado tunafanya naye mawasiliano na mijadala mingi.
Tukaona haiwezekani tukaishi kama wavamizi, tukaamua tukakaa chini, tukaangalia cha kufanya, tukaona bora tujiandae, tuweke uongozi wetu. Baadaye kwa kupata baraka za serikali ya mtaa, tukaamua tuchonge barabara 43 ambazo zenye jumla ya kilomita 30.
Uamuzi huo wa wakazi hao unamuinua ofisini naibu waziri ya ofisi ya makamu wa rais mazingira Luhaga Mpina, ambaye anafika katika eneo hilo na kupongeza jitihada zilizoonyeshwa na wakazi hao.
Barabara 43 zilizochongwa zenye urefu wa kilomita 30 ambapo wananchi wa Madale tayari wamechukua hatua na wamechangia milioni 6,400,000.
Hafla hiyo inaambatana na kazi ya upandaji wa miti ikiwajumuisha watu mbalimbali wakiwemo wanafunzi wanaosoma shule za msingi Madale ambao waliimba wimbo maalumu kuhimiza utunzaji wa mazingira.
Panda miti kwa kivuli na matunda, mazingira yetu.
Licha ya michango ya ujenzi wa barabara za mitaa, pia wakazi hao wamejenga kituo cha polisi chenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 kwa michango yao wenyewe. Heko kwenu wana Madale ambao kwa dhati mmeamua kutekeleza sera ya serikali ya awamu ya 5 ya hapa kazi tu.
Ni Tamim Adam akiwasilisha taarifa yake Salehe Masudi kutoka huko Madale. Vijana wanaotoka mikoa ya Lindi na Mtwara wamewaomba wadau wa maendeleo kuendelea kuweza ama kuwekeza na kuweza kufaidika na fursa za kiuwekezaji. Taarifa zaidi anakuja nayo hapa Salehe Masud.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa barani Afrika yenye wawekezaji wengi wa kigeni, na huu ni mojawapo ya mradi wa uwekezaji wa Mchuchuma ambao unatoa ajira kwa vijana wengi wazawa. Ili kuhakikisha fursa zinazotolewa na wawekezaji hao haziwapiti wazawa, vijana wanaotoka mikoa ya Lindi na Mtwara wameomba wadau wa maendeleo kuendelea kuwapatia mafunzo ya kuweza kufaidika na fursa hizo. Wakiongea katika kambi maalumu ya shindano linalojulikana kama Mashujaa wa Kesho, vijana hao wamesema moja ya changamoto kubwa inayowakabili vijana wengi wanaotoka katika mikoa hiyo ni elimu ya ujasiriamali itakayowawezesha kuweza kujiajiri.
Kwanza naomba kwamba watoe mafunzo haya ya ujasiriamali kwa watu wengi, kwa sababu kuna watu wengi wanakosa ile idea, wanakosa ile nini motisha ile kwamba wanaweza wakafanya biashara za kwao.
Grace Kalenga ni mmoja wa wasichana aliyeko katika shindano hilo. Anasema licha ya elimu juu ya kuwawezesha wasichana, bado wasichana kutoka mikoa hiyo hawajashiriki vya kutosha katika shughuli za maendeleo.
Wanawake wengi wamekuwa hawatumii fursa ambazo zinajitokeza kutoka kwenye kampuni ya Statoil au kampuni zingine. Ndio maana unakuta wanawake tunakuwa wachache.
Naye Eric Mchome ambaye ni msimamizi wa mradi huo anafafanua lengo la kuandaa shindano hilo.
Kitu tunachofanya ni kuambia vijana wakiwa na mawazo ya biashara watuletee. Kwa hiyo tuna fomu maalum ambazo tunawapa, wanaelezea mawazo yao ya biashara, kwa sababu kila kitu kikubwa kinaanza na wazo dogo.
Naam, ni taarifa inayoangazia vijana kutoka Lindi na Mtwara ambao wamekuwa wakiomba basi wadau kuendelea kuwapa fursa, kuwapa elimu waweze kunufaika na fursa zilizopo katika maeneo yao. Tukiachana na taarifa hiyo, tukutane na rafiki yetu Mwewe. Kama kawaida yake ni kuruka huku na kule na kutuletea taarifa mbalimbali. Hii leo Mwewe kaelekea wapi na kuna nini hasa? Tujiunge naye.
Ndugu zangu wa Chalinze, hamjambo? Hebu fanyeni huruma na ubinadamu wa haraka mno ili mufanye michango ya hiari Mumnusuru afisa wenu wa mifugo na afisa mtendaji wa kijiji cha Chamakweza wanaofanya kazi zao kwenye ofisi hii anaokuonesha mwewe. Wanusuruni jamani, wataangukiwa na jengo liko taabani mno. Ndugu zangu, mwewe anawauliza ni utaalamu gani wa mifugo utakaotoka kwenye banda hilo? Mbona mnatustaajabisha wahusika? Chamakweza haiko mbali kabisa na jiji la Dar es Salaam, ni hapo tu. Kwa ufupi, kijiji cha Chamakweza kipo Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani, ni karibu mno. Mbona hali ya ofisi ya maofisa hawa iko taabani namna hii? Mwewe hapendi unoko hata kidogo. Hebu iangalieni ofisi hii vizuri kuanzia juu mpaka chini, halafu oneni wenyewe maajabu ya ofisi ya bwana mifugo Bagamoyo. Mumeiona eh? Semeni nyie. Ndiyo, semeni, maana wengine mnamuita mwewe mnoko, ila yeye haogopi, atawaonyesha tu, halafu yeye anaruka zake mwewe huyo.
Ama kwa hakika mwewe huruka na kwenda mbali sana. Tunaambiwa anatoka huko Chamakweza Chalinze, mkoa wa Pwani. Amewafikia wahusika na naamini ujumbe utakuwa umefika na pengine kuwa makini asije kaingia katika ofisi yako. Punde tutarejea hapa na habari za kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.